Harmonize Konde Boy ameanza rasmi maisha ya kuwa single kama single man ama single boy au vipi?
Ananiiga.
Anakuiga.
Anakuja katika zoni yangu. Safi sana.
Sawa, sasa unafahamu ndoa yake na Sara imeingia shubiri wanasema, ambapo walishaandikiana vitu vingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hopefully unafahamu kwa sababu hii sio story ngeni tena kwako. Na Harmonize alikuwa live wiki kadhaa mwaka jana by the way kwenye akaunti yake ya Instagram, akaweza kufunguka akaongea mengi sana, sababu ambayo pengine imefanya yeye na Sara wazinguane ama waachane. Akaeleza vitu vingi sana, na mtoto wake ZUU akatajwa pengine kama ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimepelekea ndoa yake kidogo kupata shida. Na uliona hata Sara mwenyewe baada ya Harmonize kumtambulisha mtoto wake, Sara alikuja kuweka zile screenshot za vipimo vya DNA akisema kwamba Harmonize anadanganya umma, huyu mtoto sio wa kwake. Lakini baada ya muda tena story baada ya kuwa zimeendaenda sana, Sara alikuja kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram ujumbe mrefu sana ambao ukiutafsiri kindani zaidi ni kama aliwaweka watu tayari kwamba isije ikatokea siku mmeona nimerudi kwa Harmonize mkawa surprised. So ikitokea hivyo msishangae, kwa sababu yeye pengine hamchukii kabisa Harmonize kwa mujibu wa kitu ambacho alikiandika. Na ukitafsiri ama kuangalia kwa undani zaidi alichokiandika Sara, unaona kabisa kwamba mapenzi bado hayajakauka kwa Harmonize, au vipi bana? So hatujui, lakini Harmonize leo ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kwenye Insta story, ameweka picha of course kulikuwa kuna mfululizo wa picha ambazo zinamuonesha akiwa na mwanae jana wakati anapokelewa pale airport.
Yep.
Afu ameandika "Starting single life today officially, just me and ZUU Konde 2021, let me see." Unaona, so anasema kwamba ameanza maisha ya usingo rasmi kwa mwaka huu 2021, na anaandika kwamba mwaka huu acha aone tu ni yeye na mwanae ZUU, hakuna mtu mwingine ambaye ni kama partner wandani wake, tunasema mwandani.
Mwandani kabisa. Nafikiri Harmonize anafuata nyayo zangu. Yeah, na wewe pia eh?
Of course, definitely.
Yeah, yupo katika zoni yetu. Kwa hiyo karibu sana katika nafasi hii ya kuwa sisi kama sisi. Lakini mara nyingi sijajua kama kwa mwaka wote huu Harmonize ataweza kuwa single kwa mwaka mzima miezi 12. Inawezekana ukiamua, lakini kwa Harmonize sijajua kama ataweza, lakini naona kabisa ameweka wazi kwamba anaanza maisha ya kuwa single, ni yeye na mtoto wake. Nafikiri ameamua kumpa nafasi mwanae kwa kipindi chote hichi, mapenzi yote anahamishia kwa mtoto wake. So labda inawezekana kweli akaweza kuwa single kwa mwaka mzima kwa Harmonize, japo mimi nitabidi nimfuatilie sasa tuone kama kweli maisha haya atayaweza ya kuwa single. Yeah.
Lakini unaona ni kama anajaribu kusahihisha makosa ambayo aliyafanya kwa muda wa mwaka na miezi 7. Imagine hakumtambulisha mtoto wake, amemfanya kama siri, mtoto akakosa mapenzi ya baba kwa muda wote. So ni kama kipindi hiki anajaribu pengine kufidia yale ambayo alishindwa kumpa mtoto wake kwa muda huo wote, na ndio maana sasa hivi yuko single mwenyewe, unaona ana enjoy, amempa mtoto wake kipaumbele sana. Jana wakati anashuka Jumapili, ZUU alikwenda airport kumpokea babake. So unaona kwamba kabisa kwamba Harmonize anajaribu kutengeneza bondi fulani hivi kati yake na mwanae, pengine mtoto wake kwa sababu anakuwa sasa hivi aone kuwa okay, baba amerudi, yuko na mimi na ananipenda sana. Na tusubiri tuone, kwa sababu anasema ameanza maisha ya usingo kwa mwaka huu 2021. So kama kutoka na mabadiliko ama atakuja kupata mtu itajulikana, ama pengine ataamua kumrudia Sara, kwa maana ya kwamba wakae wamalize tofauti zao, warudiane, ndoa iendelee kama kawaida. Itakuwa ni kitu kizuri pia, which naona mimi ni sahihi zaidi, wakamalizana ama wakasameheana na mke wake. Ingawa kwa kila mtu alichokiandika kwenye mitandao ya kijamii unaona kabisa bado kuna room ama kuna nafasi ya wawili hawa kuweza kurejea pamoja, ukiangalia sana sana ambacho Sara alikiandika.
Yeah, ni kweli kwa sababu unajua Sara na Harmonize wana muda sasa hivi walishaoana, familia zinajuana kwa upande wa mume na upande wa mke. Kwa hiyo ni bora pia kama wataamua kuyamaliza na wakawa sawa pamoja. Nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu wote kama wanavyosema, kila mtu kwenye moyo wake, na unaona kabisa hakuna ile kwamba hakuna kurudiana, nafasi ya kupeana nafasi mara pili ipo. So kama wataamua kukaa chini na kuyamaliza, kurudiana, kuwa pamoja kama mke na mume kama ilivyokuwa mwanzo, ni kitu poa sana, na hata sisi hapa tunafurahi. Hakuna ambaye anapenda kuona ndoa ya mtu mwingine ikiwa inavunjika, unajua. Kwa hiyo tunapenda kuona kila mtu na mke wake na mpenzi wake wakiwa na mapendo ya kutosha. Japo kwa Harmonize sasa, unajua msanii Of course inawezekana Harmonize anatamani kuwa single kwa kipindi chote hichi, lakini kwa maisha ambayo anaishi hasa kisanii, ni watu wengi sana wanampenda, wanatamani kuwa naye, wanatamani hawaoe. Kwa hiyo yeye yupo katika changamoto kubwa sana. Unaposema upo single, unaweka nafasi ya mabinti wengi ambao wanakupenda kujaribu kutafuta nafasi, kuweka kama kuona kama inawezekana pengine Harmonize akapata mke mwingine. Kwa hiyo ni kama of course ameamua kuanza maisha mapya kuwa single, lakini pia amefungua ukurasa mpya wa wanawake wengi ambao walikuwa wanampenda zamani, wanahofia kwamba huyu ni mume wa mtu, yupo na Sara, kuja sasa. Ameweka ile, yaani kama vile amefungulia gate kwa watu wengi ambao walikuwa wanamtamani kuja.
Nafikiri hiki kitakuwa ni kipindi kingine ambacho hata yeye mwenyewe kujiachia. Pengine kuna vitu ambavyo alikuwa havifanyi kuilinda ndoa yake, especially kwenye video zake ama kwenye shows na nini. Ila sasa hivi tutaanza kumuona sasa yule jamaa ambaye yuko single, ambaye pengine hana mtu ambaye anamlimit kumuuliza mbona umefanya hiki leo, imekuwaje na vitu vingine kama hivyo. So ni wakati mgumu sana kwake, sio kipindi rahisi kwa sababu ni kipindi ambacho watapitia hiyo changamoto ya kukutana na watu wengi sana ambao wengi wataonesha matamanio kama wanavyosema ya kutaka kuwa naye. Sidhani kama kutoka kuna wadada wengi ambao hawatamani kuwa na Harmonize. Wapo wengi warembo ambao maybe watakuwa wanaitamani ile nafasi ambayo Sara ameiacha. Kwa hiyo ni yeye sasa kukabiliana na hii changamoto kwanza ya kuchagua mtu sahihi ama kuendelea kuishi kwenye maisha haya ya kuwa peke yake, kwa maana ya kuwa single. Ni kitu ambacho yeye sasa itabidi aamue, na kama ataamua kuwa single basi muda mwingi nadhani sasa atautumia kwenye kupiga kazi zaidi kwa kuhakikisha anawaburudisha mashabiki zake. Tayari ameshaweka wazi kwamba anatoa ngoma yake ya kwanza mwaka huu 2021 na mrembo Angela ambaye ametrend sana mtandaoni na Harmonize ameonyesha kumkubali sana. So pengine huu utakuwa ni mwaka wa yeye kufanya kazi zaidi na mapenzi kama yakaweka pembeni hivi. Ni kitu ambacho kinawezekana pia kama ataamua kukifanya kweli kweli. So let's wait and see, kwa sababu Sara ameshaonesha hiyo, kuna rehema, kuna fursa pengine ya kutoa nafasi ya pili kwa Harmonize. Kama yes. Kwa hiyo kama itawezekana watarejeana ama watarudiana, itakuwa ni kitu kizuri pia. Tuambie una mtazamo gani? Unadhani kweli Harmonize ataweza ku maintain haya maisha ya kuwa single kwa mwaka huu ama kidogo itakuwa challenge ama changamoto, ukizingatia kwamba ni msanii maarufu na ana wadada wengi ama watu wengi ambao wanatamani kuwa naye?
Hebu tupe tips kama mbili hivi. Wewe umewezaje?
Cha kwanza ni kuamua. Unajua kwenye maisha anasema maisha ni kupanga, kupanga ni kuchagua. So unachagua, unataka kuwa single, sawa. Utawezaje? Hapo sasa ndo inabidi ujifunze jinsi gani ya kuishi kama mwanaume single, au sio? Haimaanishi kwamba wewe utakuwa pengine hutamani kuwa kwenye mahusiano, unatamani, lakini inabidi uwe makini sana kuangalia ni mtu gani sahihi ambaye unapaswa kuingia naye kwenye ulimwengu wa mahusiano. Vinginevyo unaweza ukaingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, yakawa ni chanzo cha kukurudisha hatua kama 300,000 nyuma na kupiga hatua 50 mbele.
Mimi kuna wakati natamani, afu nikifikiria tu basi nahairisha.
Ya kweli hayo.
Yeah, kabisa yani. Kuna wakati kabisa nafsi inaniambia, nafsi nataka, nafsi nataka, lakini basi nilifika hapa naamua naacha.
Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.